Karibu tena na moja kwa moja katika habari zetu awamu ya pili, ambapo mke wa Rais Rachel Ruto amepongeza juhudi za mke wa naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi katika vita dhidi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Akizungumza wakati wa kiamsha kinywa cha 10 cha kila mwaka cha maombi ya kaunti ya Nyeri, mke wa rais amesema kujitolea kwa Mchungaji Dorcas katika kuokoa kizazi kijacho ni jambo la kupigiwa mfano. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mambo yalivyokuwa maeneo ya Nyeri.
This is my story. This is
Children are a symbol of a future, of destiny of a nation. And it is the children that actually will propagate the next dispensation. And if the children are dead, a community will be dead. And I believe that is why our mother is here. After wailing and praying to God, now she can come and stand here and give thanks to God because our children are not going to die anymore. Our children will live and not die. Mothers stand in an epoch of history and change the course.
With responsible youth and strong families, nations thrive socially and economically. I commend the efforts of Her Excellency, my sister, Pastor Dorcas Rigathi, who has been at the forefront of addressing the challenges facing our young men in combating alcoholism and drug abuse. Your dedication and commitment inspires us to fight for the youth of our nation.
Na mtazamaji, na majadiliano kuhusu gredi ya 9 kuondolewa katika shule za msingi na kupelekwa katika shule za sekondari inazidi kuzua tumba joto, washikadau wa shule za kibinafsi wakisema wao wako sawa na mpangilio uliopo kwa sasa. Ni mazungumzo yaliyosheheni katika mkutano uliowaleta pamoja walimu wa shule za kibinafsi.
Haikutukua inatufundisha vile tutaweza kulima, kupika, lakini sasa hii mimi naona nikikaa tu kwa nyumba nikikuja na mboga mtoto ananiambia mama, wacha mimi nitengeneze.
Mimi hoja yangu ni kwa serikali Kenya, ningejaribu kuambia waache kutuchanganyia watoto. Wakifika grade 8 waende grade 9.
I can't say that we have fully understood about the CBC and everything because it's a new curriculum altogether, and over the years we have been having the 844 system. So I believe with time we are going to understand it fully.
As the private practitioners, we are ready that the learners we have in grade 8 will transit and go in the provided space in the private sector in grade 9. And if the government was not well prepared with the learners transiting grade 9 in the public primary schools, then they should make an effort to make sure that we have readiness for the learners in the primary public schools. But for us in the private sector, we are ready that our students, our learners in grade 8 will transit to grade 9 in the same school they have been.
Na katika taarifa ambayo inatufungia awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni ni kuwa waziri wa mashirika ya kifedha na biashara Simon Chelugui amewashauri wakulima katika eneo la Gusii kuchukua fursa ya hazina ya bidhaa iliyotengwa hivi majuzi ili kuimarisha uzalishaji wa kahawa. Kaunti za Nyamira na Kisii zilituma maombi na kupokea shilingi milioni 36 na shilingi milioni 41 mtawaliwa kutoka kwa hazina hiyo.
Nataka mjitokezee. Hii pesa haibaguliwi, haibagui. Watu wa kule Mount Kenya, Rift Valley, Eastern Province wameshachanuka. Na mimi nawaomba, kahawa ni dola. Tukitaka kuinua utajiri na kupunguza ukora wa huko katika vijiji, tunataka kuweka pesa katika mifuko ya wananchi, na hiyo pesa itapitia jasho yenu. Kahawa ni moja, maziwa ni lingine. Tunataka wakulima Kisii, na mkiweka bidii tutajenga kiwanda ya maziwa hapa Kisii. Tumewajengea mpaka cold storage facility ndio tuweke ndizi yetu isiharibike. Through micro, small and medium enterprises We are building a facility of 500 tons, two chambers, 1,000 tons of cold storage, ndio tuweze kuokoa na kusaidia wakulima waweze kufikisha ndizi yao kwa soko. Hiyo ndio sisi tunataka. Uwezo Fund nataka turudishe. Hustler Fund, naona wengine hapa bado hawajalipa Hustler Fund. Nikiangalia kwa ile hema kuna watu wamechukua na hawajalipa. Mimi nataka watu wa Kisii wajifunze kulipa na kukopa, kukopa na kulipa. Hiyo ndio sisi nataka.
Ambaye nilisema ahadi yangu kwa Mungu, ndio nasema asante na shukurani kubwa kwa rafiki yangu ambaye yeye ni Mkatoliki. Huyu ambaye mnaona hapa, Simon Kiprono Cherugui, ni Mkatoliki kama ninyi. Nikamuomba, nikamuuliza ya kwamba kuna pahali nilitoa ahadi mwaka wa 2022 na hiyo pahali inaitwa Igonga.
Namna taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, na niruhusu mie tena nizame, lakini usisonge mbali. Nikirejea, leo ni siku ya Jumatatu, siku ya siasa. Kumbuka mtazamaji, mahojiano ya siasa hujia kila siku ya Jumatatu, Jumanne na hata Ijumaa katika Sasa Radio na TV Magharibi saa 2 asubuhi hadi saa 4 mchana. Leo imekuwa zamu ya Dan Moholi, Mohamed Omoro wakiwa na nahodha Fred Mwami ambaye walituelezea tu mengi zaidi kuhusiana na siasa za humo nchini. Hivyo basi mwanahabari wetu Branford Namure alipata fursa ya kuweza kumhoji na mchanganuzi Mohamed Omoro ambaye alituelezea tu mengi zaidi kuhusiana na siasa za AU. Hivyo basi usisonge mbali, niruhusu nipumzike tena, nikirejea tutakuwa tunapata mahojiano hayo. Karibu tena. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro amesisitiza hakuna salamu za heri njema ama handshake inavyojulikana na wengi baina ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Omoro amesema haya baada ya viongozi hao wawili kukubaliana kwa kauli moja kuidhinisha ripoti ya NADCO bila mabadiliko yoyote. Kuongezea kwa hayo, Omoro amesema kuwa taifa la Kenya linahitaji upinzani, hivyo basi Rais William Ruto na Raila Odinga hawajaridhiana, makubaliano yao ni ya manufaa kwa taifa la Kenya. Kwa mengi zaidi, wacha tupate mahojiano jinsi yalivyokuwa hapo awali.
Hii ikiwa ni siku ya Jumatatu, kama ilivyo ada, tunaye Mohamed Omoro ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Leo hii tutakuwa tunaangazia ripoti ya NADCO ya awamu ya pili ambayo imeweza kupewa kinara wa upinzani Raila Odinga na pia Rais William Ruto, na kinara wa upinzani Raila Odinga akisema kwamba ripoti hiyo ikaweze kuidhinishwa bila kubadilishwa chochote, kitu ambacho tunasema kwamba ni handshake awamu ya pili. Karibu sana katika TV Magharibi jioni, Mohamed Omoro.
Asante.
Ripoti ya NADCO ni handshake awamu ya pili ama ni namna gani?
Unajua hii report wakati hii kamati wakati iliundwa, kuna mambo mengi ambayo watu hawakuwa wamekubaliana, na Mheshimiwa Raila Odinga akabuni na Mheshimiwa William Ruto wakakubaliana, of course kutokana na ile pressure ya international community, wakasema ya kwamba haya masuala waketi chini wayazungumzie. Ripoti yenyewe ni muhimu na ni mzuri. Mimi kwa maoni yangu nakubaliana nayo kwa sababu ukiangalia yale ambayo yako kwenye report, 50% ya ile pesa ambazo huwa zinakuwa za allowances za wafanyikazi wa serikali inaenda kurudishwa katika mipango mingine katika serikali. Na ukumbuke ya kwamba hawa wabunge wakiketi, lile ambalo mwananchi wa kawaida hajui ya kwamba mbunge huwa anapata mshahara wake, lakini pia kila akiketi kwenye bunge Kuna allowance na allowance mingi.
kuna allowance.
So utapata ya kwamba watasave pesa mingi sana iwapo hii report itakuwa implemented. One of the things hii report inasema ya kwamba kuna zile functions ambazo ziko under schedule 4 ya katiba yetu ambazo zilikuwa zinafaa kugatuliwa kwa njia nyingine ama kwa njia moja ama nyingine, serikali kuu ilikuwa imekatalia hizo functions. Hizo functions inalazimisha, hii report inalazimisha serikali kuweza kugatua, kuhakikisha ya kwamba hizo functions zimepelekwa mashinani. Hiyo report pia ina create, unajua vile tuko Tuko sasa hivi CDF is unconstitutional na kuna mahakama ambayo ilikuwa imepitisha hii report.
Naam.
Umejua kazi ambayo CDF vile imesaidia wananchi.
Naam.
Hii report imeweka CDF katika, inaenda kuweka CDF katika katiba, katika sheria.
Katika sheria.
Ukiangalia hii report pia imeleta kitu inaitwa Senate Oversight Fund. Ukiangalia hizi counties au magavana huwa wanapata pesa mingi sana. Kwa mfano, kaunti kama ya Kakamega wanapata bilioni 15. Bilioni 15 ina financial year. Mtu ambaye anafaa kuchunga hizo pesa ni seneta mmoja ambaye hana bajeti yoyote.
Naam.
Na ukumbuke ya kwamba huyo seneta inafaa awe na wafanyikazi, so that county government ikisema ya kwamba imejenga hospitali Malava, seneta anafaa kuwa na mfanyikazi ambaye anaweza thibitisha ya kwamba kweli hospitali imejengwa Malava.
Aende Malava. Naam.
So ile pesa imewekwa pale kusaidia maseneta kufanya kazi yao. Hii pesa imeleta Ward Development Fund kwa sababu sasa hivi vile iko hii report imeleta Ward Development Fund. Vile tuko sasa hivi, pesa za Ward Development Fund ni mapenzi ya gavana.
Naam.
Gavana anaweza kubali kupatiana ama aache kupatiana.
Ama ache.
Na hiyo you can imagine, iwapo hiyo pesa itakuwa kwenye wadi, tukuwe na CDF ambayo iko ndani ya sheria alafu hiyo pesa iwe inatumika vizuri, taifa letu litaenda kubadilika.
Naam. Lakini unajua kwamba kuna yale masuala ambayo yalikuwa yanawahusu Wakenya kwa kina.
Yes. Yes. Yes.
Swala la gharama juu ya maisha ambao walisema kwamba ilikuwa ni swala kuu liweze kujadiliwa pale.
Yes. Yes. Yes.
Kulikuwa na swala kuhusu hii Finance Act 2023, wakisema kwamba pia ni swala kuu ambalo linafaa kujadiliwa pale.
Yes. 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 Yes.
Katika ripoti ile masuala haya hayajaguziwa.
Yes. Masuala haya hayajaguziwa kwa sababu wakati walifika kwenye kamati wana Kenya Kwanza walisema ya kwamba ni sisi ndio tumetengeneza serikali, na wao vile walitengeneza serikali wakasema wana manifesto yao ambao watahakikisha ya kwamba gharama ya maisha imerudi chini.
Naam. Imerudi chini.
Unajua, wanaazimio walienda kwenye mazungumzo, na wakati walifika pale walikuwa na mambo yao, na wana Kenya Kwanza pia walikuwa na mambo yao.
Naam.
So wakati wa suala la gharama la maisha, wana Kenya Kwanza walisema ya kwamba wao ndio wenye serikali, wana mbinu zao kulingana na manifesto yao.
Naam.
Lakini pia Wakenya hawajatoka bure, kwa sababu ukiangalia ile report jinsi inavyosema, wanasema ya kwamba wizara ya Kawi in consultation na wizara ya finance watashirikiana na wameondoa pesa fulani kwa mambo ya road maintenance levy.
Naam.
Ndio maana unapata ya kwamba mafuta inashuka na shilingi 3 na shilingi 5. So hili suala la gharama ya maisha ni suala ambalo linafaa kuchukuliwa na serikali ambayo iko mamlakani.
Kwa hivyo si ripoti ya NADCO inaweza suluhisha hilo swala.
Sio ripoti ya NADCO ambayo inaweza suluhisha ile swala. Na pia ukisoma katika hiyo ripoti inasema ya kwamba, ukienda kumalizia, inasema ya kwamba kuna maswala mengi ambayo hawakukubaliana. Na ukiangalia jinsi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alienda pale Capitol Hill kuwasilisha ile ripoti kwa kinara wa Azimio, alisema ya kwamba kuna maswala ambayo yako katika hii ripoti ambayo yanafaa kusuluhishwa. Sisi hatukukubaliana, lakini inafaa kusuluhishwa kati ya viongozi wawili, kinara wa Azimio na Rais William Ruto.
Naam. Naam. Rais William Ruto.
So all is not lost katika hii report.
Naam.
Iwapo Raila Odinga ataketi kwenye meza pale na I insist ya kwamba swala kuu katika mambo ya maandamano ilikuwa gharama ya maisha, na hii report vile ilivyo hatujazungumzia mambo ya gharama ya maisha, then at their level wanaweza kubaliana.
Lakini Omolo, nikurudishe nyuma kidogo, takriban miaka 6 iliyopita, Machi tarehe 3 mwaka 2018, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga wakakutana pale Harambee House, wakajadiliana, wakazungumza, wakatoka pale wakasalimiana mikono, ikakuwa ni handshake, tukaona BBI ikakuja ikatengenezwa.
Yes. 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 Yes.
Sasa hivi Wakenya wanasema kwamba historia inajirudia.
Yes.
Ukiangalia ile ripoti ya NADCO na ile BBI ni chanda na pete, zinafanana sana.
Yes. Unajua taifa letu linaendeshwa katika misingi ya kidemokrasia. Na pia hili taifa letu, ile kitu watu hawaelewi ni kwamba sisi we are still a developing country.
Naam.
Hatuwezi kujisimamia kivyetu. Na sisi hutegemea sana mchango wa watu wa nje, mataifa yaliyoendelea. Na haya mataifa yaliyoendelea saa zingine Some of the decisions ambazo wananchi wanaona huwa zinaletwa na ule msukumo Kutoka nje, kwa sababu we still depend on them for almost everything.
kutoka nje.
So wakati watu waliona kwamba maandamano yanafanyika, maafa yanatokea, mali ya watu inaharibiwa, mataifa ya nje yakakuja na ule msukumo kusema ya kwamba ni lipi hili ambalo nyinyi kama wananchi wa taifa la Kenya hamwezi zungumza. So decisions zingine Raila na Ruto, kwa sababu we unajua misimamo ambayo Mheshimiwa William Ruto alikuwa amechukua, haikukuwa rahisi William Ruto rais Kuketi na Raila Odinga.
Na kukaa na Raila.
So mambo mengine yako beyond sisi kama taifa. So msukumo unatoka huko nje. Na unajua there is this rule ya kidemokrasia ambayo inasema ya kwamba lazima tukuje na mfumo ambao ya kwamba the winner do not take it all. Lazima tu embrace watu wengine. And that is why umesikia Mheshimiwa William Ruto akiwa, I think ni Homa Bay, akisema ya kwamba lazima tubadilishe siasa zetu, isikuwe ya kwamba wewe ukishindwa umetoka kwenye meza, kwa sababu the reason why you are contesting as a leader, kama wewe kuna siku utagombea nyadhifa na naomba ugombee nyadhifa ya urais, it is because uko na manifesto yako na uko na mbinu yako ambayo unafikiria kwamba unaweza changia katika ukuaji wa taifa. So unapogombea kiti na upate uungwaji mkono mwingi zaidi kama ule wa Raila Odinga, sio mzuri uende nyumbani uketi huko. Lazima uchangie, uwe kwenye meza so that ukuwe unapeana alternative ideas. Na hili swala sio la Raila Odinga peke yake, kwa sababu kesho Raila atakuwa, leo Raila atakuwa, kesho hatakuwa.
Kwa hivyo ni suluhisho la Kenya.
Ni suluhisho la Kenya mzima.
Kwa hivyo tukimalizia tu, ni handshake baina ya Raila na Ruto ama si handshake?
Yes. Unajua kwangu mimi mambo ya handshake ilikuwa tofauti kidogo. Hapa wanasema ya kwamba ofisi ya kiongozi wa upinzani inabuniwa. The reason why hii ofisi inabuniwa ni kwamba hiyo ofisi inataka kuchunguza mambo ya serikali. Utakubaliana na mimi ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yamerekebishwa kutokamana na ile kelele ambayo Raila alikuwa anapiga. And that is why muda mfupi ambao Raila alinyamaza, watu wakaanza wakaenda kwa mkutano na wakaunda kamati ya NADCO. Wakenya wengi walianza kulia ya kwamba Raila amenyamaza.
Raila ako wapi?
Raila ako wapi? Inamaanisha hiyo kulia inamaanisha ya kwamba Wakenya bado wanahitaji upinzani. Na upinzani ambao uko very strong. That is why Kenyans have been crying. So mtu anaweza sema ya kwamba oh, Raila anatafutia tumbo lake, lakini the moment Raila was silent, Wakenya walikuwa wameanza kumuuliza.
Kwa hivyo si handshake.
Sio handshake kabisa.
Na mtazamaji wa runinga TV Magharibi, Mohamed Omora amekataa katakata kwamba yanayoendelea baina ya ripoti ya NADCO si handshake baina ya kinara wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto. Nakutakia usiku mwema, mimi ni Brandford Namure.
Na mtazamaji, leo ni sheria, leo ni mahojiano ya siasa, kesho Jumanne ni siku ya sheria. Hivyo basi weka miadi nasi katika Sasa Radio na TV Magharibi ili uweze kujua sheria za humu nchini na hata za ughaibuni. Mie tena nitazama nikizuka moja kwa moja katika awamu yetu ya mwisho ambayo ni ya spoti. Karibu tena, unayoitazama ni runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Moja kwa moja katika awamu yetu ya mwisho ya taarifa zetu za spoti, ambapo mashindano ya raga ya wachezaji 15 kila upande katika shule za upili ukanda wa Magharibi yataanza mwezi huu wa tatu tarehe 20 hadi 23. Na kwingineko, Chelsea wanaikaribisha Newcastle United katika soka ya ligi kuu nchini Uingereza hii leo saa 5 usiku. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Tim Munoko.